Jambo ndugu mtazamaji wa Tukutane TV, na kukaribisha kwa mara nyingine kuweza kuambatana nami kwenye taarifa yetu ya habari kwa ufupi. Msomaji wako ni Bukuru Tantine Aldama, nyuma kamera ni naye Pepewe Wilonja. Na sasa tunaanza taarifa yetu ya habari kwa ufupi tukianzia katika mji wa Baraka.
Je, unapokea pesa kutoka Ulaya na Marekani? Kwa sasa njia ni rahisi, haraka na usalama. Tumia application yetu ya kisasa Cash App huko Ulaya kupokea pesa au kupokea fedha zako kwa njia rahisi na popote pale ulipo bila usumbufu wowote. Tunapokea pesa katika njia ya M-Pesa, Airtel Money na vile vile na mitandao mingine, na kurahisisha katika njia ya simu au online. Na kwa njia ya afya, unasubiri nini ewe ndugu? Katika afya bora, karibu kwenye duka letu la dawa lililosajiliwa kabisa lenye dawa bora na ushauri wa kitaalamu, huduma ya uhakika, afya bora na maisha bora. TKTV tunatangazisha biashara vingine mbalimbali kutoka nchi ya Kongo na sehemu nyingine kupitia TKTV tunakukaribisha, na tunapatikana mashariki mwa nchi ya Kongo, tarafani Fizi, ni katika jimbo la Kivu ya Kusini, katika mji wa Baraka, ni kata la Majengo. Unasubiri nini? Bonyeza namba zetu hizi hapa chini, utatupata popote pale ulipo. Karibu.
Hakuna mfanyabiashara yeyote wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi aliyepandishiwa ushuru kama inavyosemekana na FEC. Amesema hayo kiongozi kwa muda wa kitengo cha DGI Baraka Fizi, Bi Eveline Longale Liliane, msimamizi wa kitengo cha DGI Baraka Fizi.
Kama mimi naweza sema ni mshangao sana kusikia FEC answa inaleta malalamiko eti wako na problème na DGI. DGI haina problème na FEC, mais FEC ndio inatafuta problème na DGI. Juu shie kama tunalipishaka impôt, atulipishake impôt gisi tulala tunalamuka, tunalipishaka impôt selon gisi sheria inasema. Na hapa kwetu Baraka tukisema kulipisha atuyafata sheria, tungali tunafanya impôt kwa sababu vile conventionnel. Sisi atuambie mtu ongeze hela 5,000. Tulikuwa hapa CADECO ikaanza, tulikuwa na catégorie ya watu tulikategorize kuanzia 10,000 kupandisha, wanaenda lipa kwa CADECO 8,000, 9,000, 5,000 wanalipa hapa na 1,000. Ile 5,000 sio ya DGI, ile 5,000 ni ya CADECO. CADECO yenyewe inaweza fafanulia wafanyabiashara na FEC ile 5,000 ni ya nini? Juu sisi DGI hatujui kabisa hiyo 5,000 inahusu tu CADECO. Sisi kwetu tunaona kama wako kwenye sheria. Tutasema article moja juu watu wa FEC wako na code des impôts. Code des impôts 2023 wako nayo article 84 paragraphe 3, watasoma pale wataona gisi wanasema kwa ajili ya kulipa impôt. Kama mtu ni micro entreprise, ule mfanyakazi anapashwa kulipa $36 para, yaani kumwezi $3. Na kama uko na mfanyakazi nyumbani inabidi umlipie $24 kwa mwaka, yaani kwa kila mwezi $2. Tukichukua hiyo tunajumulisha itakuwa inapita hiyo ambayo wanasema tumewapandishia. Tukichukua sasa na ule mwenye biashara pekee tukimchanga pale wanaweza fika hata 30,000. Lakini kufatana na kuona gisi hali iko, wafanyabiashara wanalalamika, tuko tunaenda tunapanda polepole. Na sisi DGI hatukupandishia watu wote impôt. Kuna watu fulani ndio tulichagua kuona gisi kazi zao ziko. Mtu alikuwa na mlango mmoja, anakuwa na milango mbili, anakuwa na wafanyakazi wawili na yeye peke, inabidi kodi ipande. Lakini hatukupandisha mtu par sentiment tu, tulifika tunaona tu mtu iko yeye mwenyewe tukampandishia kodi. Hapana. Tuko na catégorie mbili za kulipisha impôt. Tuko na petite entreprise na micro entreprise. Kuko mtu anaweza kuwa na mlango mmoja na ni petite entreprise, atakuwa iko natumika ye peke mwenye kazi, ule tunaita ni hyper exploitant individuel. Mwa ule tunakamata sommation ya charge zake za mwezi mzima, tunatosha iko 30% selon ile charge yake gisi tunaimpose pale. Mais kwa hivyo hatuko tunafuata ile kufatana na hali ya watu na uchumi gisi huko. Kuko wa petite entreprise tunalipisha 10,000, kuko wa 15,000, na mpaka leo kungali wa petite entreprise biko nalipa 8,000 francs. Ba micro entreprise bako biko nalipa 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 selon gisi ule makazi wao huko. Ni 9,000 na 1000 francs.
Ya CADECO ndio inaeneza 10,000 francs. Hakuna mwenye tuliambia micro entreprise anapanda tenda lipa kwa CADECO. Sisi hatukutuma mtu kwa CADECO, hapana. Sisi kama sisi tulisema wafanyabiashara ule ambao tunampandishia aje kwenye ofisi yetu tusikie nini wamempandishia, au kama tunaweza punguza tunapunguza, kama tunaangalia tunaweza bakia mwaene gani tunaangalia, anabaki pale pale. Na ya pili tuko tunashangaa nayo, tunampa mtu declaration, wanamkataza asilipe. Ile kumkataza asilipe, mtu ajue mtu yeye peke hakatai kulipa, lakini kuna watu wameshajiunda kundi kwenye feki ya kwenda na yanganya wafanyabiashara madeclaration eti wasilipe DGI, wenyewe wako na probleme na DGI. Pale ndio tuko tunapenda wale watu wa feki wafafanue kwanza wafanyabiashara ile probleme wako nayo na DGI yenye wa contribuable hawajui, wanakatazwa tu wasilipe, wangefafanua vizuri ili wafanyabiashara waelewe.
Neno mbwa lililotumiwa naye rais wa jamhuri mbele ya wananchi wa ughaibuni mapema Alhamisi iliyopita limezua gumzo na maoni miongoni mwa wafanyasiasa, hasa wale wa upinzani wanaotuhumu rais kumlenga mtangulizi wake Joseph Kabila. Mwananchi Kalenga kutoka mjini Baraka ametoa maoni yake juu ya maneno hayo.
Maneno ambayo Mheshimiwa Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo aliyazungumuza huko Marekani ya kutaja ambaye aliyekuwa kwenye madaraka anamlinganisha kama vile na umbwa, hiyo maneno hayakukuwa ya mzuri. Mwenzako kama vile wewe hauwezi mukonsidere na umbwa, kwa maana tukiangalia mzuri, yule ambaye alisema kama analinganishwa na umbwa ni mtu ambaye ndio alimpatishia madaraka, aliongoza hii Kongo yetu muda wa miaka 18, na kuna wengine ambao wako vizuri kupitia uongozi wake, na kuna wengine ambao mpaka sasa kama vile kwetu mashariki ya Kongo vita kila siku huko na kule, alafu ile yote ni kupitia kazi ambayo alikuwa anaitumika na Kongo yetu yuko ya kabambi sana, lakini ile kusema kama umbwa vrema, ile neno haikukuwa ya mzuri kwa upande wangu. Hiyo maneno yake haikukuwa ya mzuri. Kwa juu ya nini? Kila mtu yeyote, hata mwenye iko mbali, hata mtoto kidogo alielewa kusema kama ule mwenye iko considere na umbwa ni mtu fulani. Na njoo kwa maana hiyo maneno ilikuwa mzuri. Labda mie ningelipendekeza kwanza kwa rais wetu angiretire hiyo neno yake ya kutamka umbwa, ila angikuwa nengine maneno angisema paraporo na hiyo situation ama na hiyo situation yenye inaasiri Kongo yetu. Mtu hawezi mfananisha na umbwa, awe aliyekuwa rais Joseph Kabila Kabange, awe mtu mwingine yoyote yule ambaye swate angeliongoza hii Kongo wala aliongozaka hii Kongo, aweze mkonsidere na umbwa, ni vibaya. Labda angesema maneno ingine kusema ya kwamba uongozi ambao ulikuwa mbele ulikuwa unatembeza Kongo yetu hivi na hivi, cette fois-ci kupitia mimi, kupitia uongozi ambao mimi nauongoza, tuko tunaenda tunasaisha, labda kesho yake Kongo yetu itakuwa musura yenye kuwa ya hivi ya mzuri, labda angeitilize hiyo maneno, lakini kusema kama umbwa pale alikosea. Hii kwanza ni maneno yangu ambayo mimi naielekeza kwa rais wetu wa Kongo Mheshimiwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Beton. Kwanza ajadili sana swala la usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa hasa huku kwetu province ya Sud Kivu, precisement territoire ya Fizi. Hivi kuliyala waibu majeshi kadhaa ambayo ilikuwa huku kwetu, mlengo ya kusema kama waende kupiganisha Minembwe, na hivi mpaka sasa habari ziko oh, Minembwe haijakamatiwa, oh, Minembwe ishakamatiwa. Lakini tungelipendelea kwanza ajadili swala la usalama mdogo huku kwetu mashariki, usalama uimarike, vita viishe, na ikiwa kama wale ambao wanapenda kutatiza nchi yetu awapeleke nafasi husika, kwa maana yeye yuko na ile pouvoir ya kufanya au ya kufanya. Alipeleka watu balienda kwa maprizo kule ba Constant Mutamba hapa hapa Constant Mutamba mwenyewe alikuwa iko na uongozi bora, lakini kupitia ile uongozi yao bali mtiaka mu prison pour kwa pa na yeye angelifanya gisi venye daire alifaka suspendre chama ya PPRD mwetu Mkongo. Saendeleshe kuna anafanya vya mzuri venye bitaonesha sura mzuri mu Jamhuri yetu ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kuikala kwa tukana tukanana haiko mzuri. Kwa kweli alitukana ule mtu ambaye labda haiko ule rais Joseph Kabila Kabange, hata anaweza kuwa wengine mahali considere na umbwa haiko mzuri. Hapa hapa dernièrement kulikuwa mambo mengi ilipitikana hapa kwa meya wetu makamu wa jiji la Baraka. Maneno tu Kidogo tu maneno nyali alizungumuza tu ilizua utata hapa mpaka leo hivi alitoka Kinshasa kwenda vingine vyote. Pour dire que viongozi wote wale wakuwe wanaangalia maneno ya kukuwa naongea devant batu. Usipurumuke tu na maneno unaiongea hivi, labda ile maneno utaiongea itakuletea giza huko mbele. Hiyo tu ndio ujumbe yangu kwa viongozi wengine wote wale, kuanza kwa rais na kwa viongozi vingine vyote. Mitandao ya kijamii iko na manufaa yake. Sio unapata kaneno kidogo unakatuma kwenye mitandao, kwa juu ukiwa kale kaneno kadogo, neno kidogo inaunguza mjini mzima. Ndio kwa maana hata kwa wale ambao wanatumia simu za kabambi wakuwe wanaangalia gisi gani hii jambo naweza kulipublier ili jambo siwezi kulipublier. Inaweza kuwa kabisa ombi kwa wengine bote wale wanatumikisha simu za kabambi, hususan hizo hapo banitaka Android, wakawa wanaangalia manufaa ya Android. Android unaongea na ndugu yako mwenye yuko Bulaya akutumie makuta, unaongea na mtu yuko fasi fulani, unamtumia audio vitu sawa na bile. Lakini hapana kupitia simu yako ya kabambi unakuna una create nao matatizo kwa wengine, haiko mzuri ndugu mzuri.
Na huko Kamituga, siku mbili bila kazi zilizokuwa naandaliwa nalo shirika la wachuuzi FEC tawi la Kamituga pamoja na mashirika kirahia zimetamatika siku ya tano ya wiki tunayo katika mji wa Kamituga, ambayo ilikuwa nahusu kuomba kwa serikali ya jimbo la Kivu Kusini na ile ya taifa kujibu kwa malalamiko yao.
Kunakuwa ingine ma méthode yenyewe wanaweza procéder amo, sa vile banakwambia mu mabarua zao waliandikaka banalomba bakuwe na banki huko. En plus banasema kuwa miaka mingi sana bako nalipa taxe na bapate contrepartie, na ile contrepartie yani ile maprojet ya madéveloppement haziko visible huko, mabarabara ziliharibikaka hawapende kutengeneza, mashule fulani fulani, mahôpitaux zinakosa madawa na zingine kuharibika zinakosa pia kutengenezewa. Pia kulikuwa ile système ya mabarrières yenyewe inaendelea kujaa fasi yote mabarabara avec mademande ya franga za mingi kila barrière. Kulikuwa ile système ya effort de guerre, balikuwa na bako na balomba kila mara, bazalendo wanapita kwa milango ya wafanyabiashara enda na balomba ma effort de guerre. Donc ba opérateur économique ndio wanaanza fanya kazi za leta kukamata responsabilité ya armée, kitu yenyewe iko tofauti sana na kisha wahangaike na ile mavitu yote tena tena, banaleta banabajizie mataxes yenye haiko bien orienté. Kwa maana wao wanasema kufuatana na ile kazi yote bako nafanyia serikali hapa watalipa tena ushuru, kwa kuwa bako nalipa mabarrières, bako na prendre en charge ba nani bazalendo, na kisha tena hakuna pia banki leo franga yote iko alipue inaenda tu mikono ya watu bamoya hivi, yenyewe haisaidie zaidi.
Huko Mwenga pia mtoto mmoja wa umri wa miaka takriban 4 amejeruhiwa vikali baada ya kuvamiwa na watu wa nia mbaya ambao bado kujulikana siku ya tano ya wiki tunayo, na hivyo kupelekea mtoto huyo kubaki katika hali ya mauti uti, kitendo ambacho kimelaaniwa vikali nalo shirika la raia katika usultani wa Wamuzimu. Amethibitisha habari hii Jacqueline Lungulo, husika na jenda, familia na mtoto katika usultani wa Wamuzimu.
Babandia basiyejulikana maaki balitwala mtoto ile saa ya magharibi na njo bakaenda naye mkinyumba kimoya kenye balitafuta kujenga ila haikuishaka, njo balienda kuta mtoto kama inaonekana balikuwa napenda kutenda ujeuri ya ubakaji. Sasa kama balikuta mtoto iko mtoto mwanaume, njo baliacha na mponda ponda vile sura yote kuponda, kama balikuwa na nia ya kuua batie musaki. Sasa njo shia tujuu kule kubitanga mtoto wa Rigene njo balitendele ujeuri ya vile. Sasa ile nyumba ilishaka kuwa douche ya bajirani kuna wiamu ule jirani sasa mwali kwanza enda mudouche pale na kwa ma 19 heures passées, njo alienda kuta mtu huyu mtoto huyu mwenye kumu, njo balinyangula mtoto na kumubeba ku hopitali, njo vile mpaka sasa hivi ko ku hopitali kwa masere bale batu be balitendele tendo abayajulikana, me balikuta tu mtoto ananyorokea mule mwa kile kinyumba ufahamisha. Sasa ndio tunaanza wazia kama litaka apenda babake, kama litaka apenda bafea kaba uwe batie musaki kama aenjo atujue. Sasa hii kipindi nataendelea banduku, serikali tusaidie sana, serikali tusaidie juu bitu byebi kwanza ingia mumungini hatujue ka bitu biko natokea wapi Bwizi na mauaji na ubakaji, tusaidie sana.
Spika wa bunge la kitaifa nchini DRC Aimé Boji Sangara uthabiti na ujasiri wa wananchi walioathiriwa na mgogoro wa silaha mashariki mwa DRC, huku akisisitiza msimamo uthabiti wa uwakilishi wa taifa kuhusu umoja na ulinzi wa mipaka.
Ndiyo, katika hotuba yake iliyotolewa Jumatatu ya tarehe 15 Juni 2026 wakati wa kufungua kikao cha kawaida cha mwezi Machi 2026, kwanza aliwapa heshima wakimbizi wa ndani na wale waliokimbilia nchi nyingine, akibainisha kuwa hali yao ya kibinadamu bado inatia wasiwasi mkubwa. Akizungumza na wananchi wa Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, alitoa ujumbe wa mshikamano na matumaini licha ya changamoto zinazosababishwa na migogoro ya silaha. Huu ni wakati wa kupongeza udhibiti wa ajabu wa ndugu zetu waliolazimika kuyahama makazi yao na wakimbizi. Mateso yao yanaendelea kuwa kiini cha wasiwasi wa uwakilishi wa taifa. Napenda pia kuwatumia ujumbe wa mshikamano na matumaini ndugu zetu wa Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri ambao wanaendelea kuonyesha udhibiti na upinzani dhidi ya mateso yanayoletwa na majeshi ya Rwanda pamoja na washirika wao AFC M23, alisema hayo. Katika sehemu ya hotuba iliyotolewa kwa Kiswahili na Kifaransa, spika wa bunge alisisitiza kuwa maeneo ya mashariki mwa nchi yanaendelea kuwa sehemu inayotenganishwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akieleza kuwa hali ya uvamizi inayoshuhudiwa kwa sasa si ya kudumu. Akizungumzia wale wanaotamani kuigawa nchi, Aimé Boji Sangara alionya dhidi ya jaribio lolote la kuhoji umoja wa taifa au uraia wa wananchi wanaoishi katika maeneo yaliyo chini ya uvamizi. Alisisitiza kuwa uhusiano kati ya Wakongo unaendelea kuwepo licha ya hali ya sasa ya usalama inayotokana na vita vya uvamizi vinavyohusishwa na AFC M23 inaungwa mkono na Rwanda. Pia alikataa jaribio lolote la kuwagawa au kuwatumia vibaya wananchi wa mashariki mwa nchi. Alisisitiza kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni taifa moja lisilogawanyika na kwamba taasisi za nchi zimejizatiti kulinda kila sehemu ya ardhi ya taifa. Wale wanaoshambulia nchi yetu mashariki na wanaojaribu kuwapotosha ndugu zetu wanaoishi katika maeneo yaliyokaliwa, fahamu kwamba tutawakabili kwa ukuta imara wa mshikamano. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja isiyogawanyika na yenye utofauti wa watu wake. Iwe huko Goma, Mwanda, Gemena au Lubumbashi, damu inayomwagika mashariki ni damu yetu sote. Umoja wa taifa si kauli tu, ni msingi wa uhai na ukuu wetu. Fahamu kwamba tutajilinda hadi sentimeta ya mwisho ya ardhi yetu, alisisitiza hayo. Hata hivyo, hali ya usalama katika sehemu hii ya nchi inaendelea kuzorota licha ya uwepo kwa mkataba wa Washington uliopatikana chini ya usimamizi wa Marekani pamoja na mchakato wa Doha unaoongozwa na Qatar kwa ushirikiano wa Umoja wa Afrika. Na licha ya mikutano ya tathmini inayoendelea kufanyika, hali ya usalama na kibinadamu mashariki mwa DRC bado inasalia kuwa ya kutia wasiwasi. Wananchi wanaendelea kuwa waathirika wakuu wa vurugu na uhamishaji wa lazima, jambo linalozidisha zaidi hali mbaya ya kibinadamu ambayo tayari ni janga, hasa kipindi ambacho misaada ya kibinadamu duniani inapungua kutokana na kupungua kwa ufadhili.
Ni hadi hapo, mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, ndipo nafika mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa ufupi. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama na kuaga nikikutakia kila laheri. Ya kila laheri.